Wale walio kwenye vyama hivyo wanataka wajijenge mbele ya umma ili ikiwezekana safari ijayo wachukue dola. Ukikubali vyama vingi, hiyo ndio kitu ambacho wanakubali kuishi nacho.
Umezungumza hapa, unaona siasa zinafanyika, watu wanatembea, umetolea mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mtazamo wako, siasa zinazofanyika unaona zinatija kwa maslahi mapana ya taifa?
Sasa hili swala tija ni swala ambalo watu inabidi walitazama kwa upana zaidi, na Watanzania tujifunze tija maana yake nini. Wale walio kwenye vyama hivyo wanataka wajijenge mbele ya umma ili ikiwezekana safari ijayo wachukue dola, ndio lengo lao. Kwa hiyo watajaribu kujenga hoja, kupanua matatizo ambayo wanayaona, na ndicho wanachofanya. Na ukikubali vyama vingi, hiyo ndio kitu ambacho wanakubali kuishi nacho. Sasa whether ni tija nzuri au sio nzuri, hili ni swala la kila mtu. Mkishakubali kuwa na vyama vingi, hayo mambo lazima wakubali. Lakini ukiniambia kwamba labda ni jambo la ajabu sana ambalo halijapata kutokea, sisi wazee tunafikiri ni vitu vya kawaida tu. Upande mmoja ni zuri kwa sababu inawaasa hicho chama kinachotawala kwamba hizo hoja zinazojengwa huko wasipotazama wanaweza kuwa convince wananchi huko, si ndio maana yake? Lakini ukiacha hayo, kama upande mwingine nao wataonyesha kwamba wamefanya kazi yao vizuri, wananchi wataamua.
Kwa maana hiyo hoja zinajibiwa kwa hoja. Tunaona hili likifanyika, hoja zinajibiwa kwa hoja.
Ndio linajibiwa kwa hoja, lakini ufundi wa kujibu hoja yaelekea na tofautiana. Ungeweka kama ni timu za mpira za Chadema na za CCM, kuna watu wanasema CCM labda imelemaa kwa sababu wametegemea serikali too much. Hawa watu wa Chadema, upendo sipende, ni wachambuzi wa mambo kwa kina, na lazima tujifunze kwao kwamba wao kwa nini wanajifunza hivi, na baadhi ya watu wetu hawawezi kujifunza kiasi hicho hicho. Mpaka